Mambo vipi mfuatiliaji wa Makangale TV? I hope uko poa na unaendelea kutufuatilia day after day. Nashukuru kwa ambao mnaendelea kusubscribe channel yetu ambayo ni Makangale TV. So kama bado hujasubscribe na mara ya kwanza unakutana nayo hii, basi bonyeza subscribe kisha inakuja kengele pale, weka on notification ili upate taarifa pale ambapo tunakuwa na habari mpya tunayoweka kila siku kupitia Makangale TV. Mimi naitwa Winston Makangale, Instagram natumia Makangale moja, so una chochote unanicheki humo. Tunazo story nyingi sana ambazo zinatujia mara kwa mara na zinatoka kwenye mitandao ya kijamii, nyingine tunazitoa wenyewe tunagundua, umeona bwana eh? Na Bongo imekuwa haishagi story. Hata sasa hivi kwenye YouTube ukiangalia story ambazo zina trendi ni za umbea, udaku na vitu kama hizo, na wasanii wanapata wakati mgumu sana ngoma zao kutrend kwa sababu kumekuwa na matukio mengi sana. Kama lisipotokea tukio la kisiasa, basi litatokea tukio la kisanii, ili mradi kuwe na trending pale, umeona bwana eh? Sasa story ambayo ipo na bado hatujapatia ufumbuzi mpaka sasa hivi sisi kama Makangale TV ni story ambayo juzi kati zilizagazagaa, mawiki yakapita, siku zinakwenda, zilizagaa picha za Young Killer kwenye ukurasa wa kijana ambaye anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja, yani shoga, anatumia jina la James_Delicious1. Umeona bwana ni kijana ambaye huposti mara kwa mara picha za wasanii mbalimbali, lakini hii imetushtua zaidi mara baada ya kupostiwa msanii wa hip hop ambaye tunaamini ni mgumu kabisa katika game, kupostiwa na kijana mwenye tabia kama hizo, na mbaya zaidi ni kile kitendo cha wao kuonekana wako pamoja, yani kama walikuwa jikoni wanafanya kitu fulani. Umeona bwana eh? James Delicious aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika, aliposti picha ya Young Killer na kuandika, unawaza nini? Ah, wewe, I like this picture Killer wangu cause I hope this photo special for me eh? I love you. Alafu kalama kakopa na hashtag napita kwa kukumiss. Umeona bwana eh? So hiyo ni posti moja hapo ambayo ilisomeka kwenye ukurasa wa James Delicious. Posti nyingine aliposti akiwa pamoja na Young Killer. I think hapa ni jikoni the way ambavyo picha inaonekana. James Delicious kama anatabasamu na Young Killer anaonekana anatazama kamera ama selfie ambayo wamepiga pamoja. James Delicious aliposti picha hiyo na kuandika I miss you Killer wangu, afu makopa kopa mwa napita kwa kuringa. Hiyo ni posti nyingine ambayo ilisomeka. So ni posti ambazo zimeleta mtafaruku baina ya mashabiki wa Young Killer na industry ya Bongo Flava kwa ujumla. Kila mmoja anajiuliza la kwake kuhusiana na hizo posti za huyu kijana James Delicious kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na sio msanii wa kwanza kwa James Delicious kuposti ama kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno kama hayo. Alishawahi kumposti msanii Dogo Janja kwenye ukurasa wake wa Instagram siku chache mara baada ya kufunga ndoa na Irene Uwoya, na kaandika kwamba alishawahi kuhang out na Dogo Janja, alishawahi kumshikashika, ume wake ni mkubwa, ni mrefu, wa moto, sijui nini, vitu kama hizo. Na tulishawahi kuweka hapa Makangale TV kama utarejea posti za nyuma ambazo tumewahi kuweka. Umeona bwana eh? So hatujui bado kama ni kuna uhakika kuhusiana na hizo situation, kama Young Killer anapiga kweli mtoto huyu ama ni aje, hatujui kwa sababu hatujawahi pia kuwaona, hatujui. Lakini tumefanya jitihada zetu kumtafuta Young Killer atujuze kwamba hizi picha zina maana gani, na kwa bahati mbaya tumempigia kipindi ambacho yuko busy na familia, na mazungumzo yetu yalikuwa kama ifuatavyo. Bwana Killer vipi?
Halo.
Mambo vipi mzazi?
Poa poa, ndio.
Poa bwana, Makangale hapa.
Niambie.
Poa mwanangu. Nataka kufahamu vitu chache tu mwanangu hapa.
Da, sasa hivi siko sehemu salama zaidi sababu tuko na kikao kidogo cha kifamilia hapa tunazungumza. Kwa nakucheki dakika chache.
Baada ya muda gani?
Nitakupigia tukimaliza.
Haya poa. Basi atakapokuwa free tutamtafuta tena tupige naye story atupe uhakika wa swala hili. Young Killer wiki hii amesainiwa chini ya kampuni ya Wanene Entertainment. Wengi wetu tulidhani labda atasainiwa WCB kutokana na collab aliyofanya na Diamond Platnumz inayoitwa Pamela, lakini imekuwa vice versa na vile ambavyo tumewaza. Mimi naitwa Winston Makangale, Instagram Makangale moja. Una chochote tuwekee hapo chini kwenye comment, alafu usisahau kusubscribe, aliki na washikaji nini. Hii inaitwa Makangale TV.